Mwanza. Master Gamondi anasema nini kuelekea katika mchezo huu?
We try to do our best. It's the last, I think, four games. We play four games in a row with tomorrow. It's not easy for the recovering injury players, tiredness, but we are ready. We are ready and we expected a tough game tomorrow as well. Like all the games.
Tumecheza michezo minne mfululizo, sio ratiba rafiki sana kwa wachezaji kujiandaa na kuwa timamu kimwili, lakini tupo tayari kwa mchezo wa kesho.
Most important mentally, and we take didn't win yet.
Hata hivyo, tunajua tutakumbana na mchezo mgumu. Kimsingi haitupi shida sana, kwani tumejipanga kiakili na kimwili, tupo imara.
To now in professional.
Tunafahamu Pamba Jiji hawajashinda mchezo wowote, bado wanapanda daraja, labda bado hawajapata raza sahihi ya kucheza ligi kuu.
Didn't concede goals. I think 6 games they conceded 5 goals only, but they scored 2.
Hata hivyo, nafahamu uimara wao kwa kuwa hawajaruhusu magoli mengi.
Analyze them, they play always
Katika michezo 6 wameruhusu mabao 5 pekee, lakini wamefunga magoli 2.
Yanga, they want to win.
Tumefanya utafiti wetu, ni timu inayokaa sana nyuma.
They want to win.
Ninaridhishwa na kiwango cha wachezaji wangu. Inawezekana kuna nyakati mambo hayaendi sawa, lakini siangalii mchezaji mmoja mmoja, huwa naangalia zaidi matokeo ya timu.
Game, with they show, even one
Mchezaji kuwa na siku mbaya kazini ni kawaida duniani kote, hata wachezaji wakubwa huko Ulaya hayo huwa yanawakuta.
they very, very, analyze.
Hata hivyo, naridhika na mwenendo wa wachezaji wangu wote.
I think
Kwa upande wangu mimi sina wasiwasi kabisa na timu yangu. Sijui haya maneno yanatoka wapi.
to create a chance.
Kama unajua mpira huwezi kuwa na mashaka na Yanga. Nafikiri wale wanaojiuliza uliza maswali basi watapata majibu muda utakapofika.
The game he will improve. I think it's my opinion.
Hakuna kitu bora zaidi ya kufunga kwenye mchezo wa mpira wa miguu.
Sometimes player, like you say, me
Kuna muda unaweza kufunga goli moja ama usifunge kabisa.
performing very low.
Kitu ambacho siwezi kuahidi ni idadi ya magoli.
So maybe you are
Ninachoweza kuambia mashabiki ni kwamba tuna uhakika wa kujitoa na kucheza vizuri.
them perform always
Hii ni ligi, tuna mechi 30, tumeshacheza michezo mitatu, tuna alama 9 na tuna furaha kwa ujumla.
performing well. No. So low, like you say, support us, enjoy, and be sure like we
Master Gamondi kuelekea mechi yao ya kesho dhidi ya Pamba ya Mwanza. Wana Tipi Lindanda, wana Kawekamo.
Kawekamo.
Kocha msaidizi wa Pamba Henry Mkana na yeye akazungumza.
Tunaona tumefanya vijana wangu wote kambini wako salama kabisa. Naingia kwa kuwaheshimu Yanga kwa sababu ni timu bora nchini, na sisi pia tumejiandaa ili kucheza mpira mzuri ili tuweze kama Mungu akijalia tupate matokeo mazuri. Mpango wetu wa timu ya Pamba Jiji uko vizuri. Naenda kupambana ili tuweze kupata matokeo mazuri kama vijana wangu walivyokuwa wako vizuri salama kambini, basi Mungu akijalia tunaweza kutoka na ushindi. Sina pressure yote na vijana wangu hawana pressure yote. Mimi naingia kucheza na Yanga Afrika, ile mchezo wa Azam umepita, naingia kucheza na Yanga. Kwa hiyo nitakapoingia na nitakapoingia Yanga ni tofauti na mimi nitakapoingia. Kwa kiutaalamu wangu na timu yangu jinsi nilivyoiandaa, sio naenda kucheza mpira. Hatutaki tutashambulia na kuzuia. Ndio mpira ulivyo. Kwa hiyo mimi nitaenda kucheza mpira, nitashambulia, wakati wa kushambulia nitazuia, wakati wa kuzuia. Jambo linawezekana na ndio maana inaitwa ligi. Kwa hiyo unapopambana na mtu lazima utegemee matokeo matatu: kushinda, draw au kufungwa. Lakini mimi nataka matokeo mawili, kushinda au draw.
Hao ni Pamba ya Mwanza, ni kuelekea katika mechi yao dhidi ya Young Africans kesho, katika michezo mitatu hiyo ambayo itakuwa inapigwa. Yanga watakuwa wanaenda katika mchezo huo wakiwa na kumbukumbu ya ushindi wa goli 1-0 ambao walishinda katika mechi iliyopita, lakini Pamba katika mechi yao iliyopita walienda sare ya kufungana goli 2-2 na Mashujaa, si ndio?
Mashujaa, yes. Tena wao ndo walirudishiwa hizo goli mbili. Yes, walikuwa wanaongoza goli mbili then Mashujaa wakarudisha.
Hizo mbili.
Ambayo mechi Goran alilalamika sana. Alitoa kauli akasema au mimi sifai kuifundisha hii timu.
Lakini yule
Yani
Alafu bora alionekana mlalamishi, alalamika lalamika sana, kawaida yake.
mzee kulalamika wala sio kitu cha ajabu.
Ile mimi simlaumu kwa sababu najua timu ilikuwa haijapata ushindi wowote ule, na mpaka kufikia hiyo siku nadhani walikuwa wamefunga bao moja tu kwenye mechi 4 zote ambazo zimepita.
Mpaka half time
Sasa ile ilikuwa ni mechi ambayo timu inaongoza mabao 2-0, unajua kipindi cha kwanza kimeisha. Kocha anaamini kwamba ndio mchezo ambao wanaanza kuokota alama tatu. Lakini mwisho wa siku dakika zinaenda, timu inarudishiwa mabao yote mawili, kitu ambacho kwa kiasi kubwa hata wewe mkulu ungekuwa kwenye benchi la ufundi pale lazima ungepata mfadhaiko ama ungekuwa disappointed sana.
Lakini salitakiwa kuimanage mechi mwenyewe. Kama umeenda mpaka kipindi cha pili unaongoza na unajua Mashujaa pia sio kinyonge, ni mechi yao walikuwa tayari wana matokeo mazuri kuliko wao Pamba.
Ni watu ambao wanafunga. Unamuona Ngushi sasa hivi na baadhi ya wachezaji wa Mashujaa kwenye mechi hizi za mwanzoni wamekuwa wakifunga mpaka half time unaongoza goli 2 na huko nyumbani. Kwa nini mwalimu asingefanya game management akajitahidi at least kuifunga mechi, au awasubiri sasa Mashujaa wao waendelee kushambulia, yeye afanye awachie mpira afu yeye afanye kucheza kwa counter attack? Yaani mimi sikuelewa kwa nini alikuwa analalamika wakati muda wote mchezo. Mimi niliamini baada ya zile goli 2 kipindi cha pili, niliamini angebadilisha system ya uchezaji wake, angeifunga zaidi game, akawachia mpira Mashujaa, akafanya kujilinda zaidi na kushambulia kwa counter attacking.
I think ile mechi Pamba walidondosha alama kwa sababu ya maamuzi ya kiufundi lakini na goalkeeping errors. Hivyo ndo vitu viwili, kwa sababu kuna muda ulikuwa unamuona kocha wa Mashujaa ni kama vile kashaona tuko 2-0 nyuma na substitution zake zote alizozifanya ni attacking substitution. Umeelewa? Kuna muda alitoa mpaka fullback afa akaingiza midfield, attacking midfield. Unaona kabisa ni mtu ambaye alikuwa anajaribu kuhakikisha kwamba tupate chochote kutoka kwenye huu mchezo. It's either sare, maana kushinda tayari ni ngumu. Na kama unakuwa una kumbukumbu nzuri, zile goli zimeanza kurudi kuanzia I think dakika 79. 79 kwenda 80. Ndo goli zile zimeanza kurudi. Na mtu pekee ambaye amefanya mambo yote yamehappen of course ni David.